A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karibuni tena vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE. Karibuni tena katika kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya MZIMLE, kipindi chenye kuelimisha, kufunza na vile vile kujuza, kipindi cha tiba, dawa na ilmu za marohani. Karibuni vipenzi vyangu na wapenda nyote. Tukiwa hewani tena kwa usiku huu, sina budi kuweza kuwashukuru nyote, hususan wale watu ambao kwamba walinieleza kwa simu au kwa message au nimewaona kwenye grupu ya MZIMLE wakisema tuko tayari, twangojea uingie online baba live, tuko tayari. Na nikawaona wengine pia wahimizana wakiambiana sasa tuache yote tuingie kwa live ya baba tumsikize atatupa elimu gani na manufaa gani na faida gani. Wallahi nafurahi sana kuona watu wakamia maji wakiwa na kiu, yaani wakamia ilmu, waitaka ilmu hali ya kuwa ipate kuwafanyia nini, kuwaondoa hamu yao, wajue kile ambacho kitasemwa usiku wa leo na kitakachoelimishwa katika somo hili la tiba, dawa na ilmu za marohani. Mashallah, mashallah, asanteni nyote kwa jumla, na wale ambao pia wako nje ambao wamenisubiri kupitia Facebook na vyombo vingine pia nawashukuru, alhamdulillah, muna hamu na hamu. Vile vile namshukuru yule mama ambaye kwa kipindi cha leo asubuhi aliyekuja mbio akisema toka mbali ankimbilia kipindi cha MZIMLE, lakini akifika nyumbani akiingia online akakuta mimi namaliza kipindi cha Isha, akahuzunika, akasema mbio zangu zote lakini hazikufaa kitu. Nimekimbilia kukipata kipindi lakini nimefika nyumbani kwa kuchelewa na nafika kipindi kimeisha, sikusikia raha. Kwa hivyo yule mama ana morali na ana bidii ya kutafuta ilmu ya marohani na tiba na dawa, vile vile apenda ilmu hii ya Sauti ya MZIMLE. Asante sana mamangu, Mungu akujaze inshallah. Hiyo ni mojawapo ya faida kubwa ya mtu mwenye kutafuta elimu akawa na kiu. Nyote ninawashukuru mnaofuatilia kipindi hichi asubuhi na jioni, na vile vile mnaochangia hoja zenu thabit za kuwa nyinyi mwataka kuelimika na vile vile mwataka kujuzwa na kufahamishwa. Nawashukuru nyote, Mungu awajaze, na wote walioko popote waliko ulimwenguni wanaosikia sauti hii ya MZIMLE hivi sasa pia nawashukuru. Tukiingia katika mada yetu inayoendelea ambayo yasema mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako, yani mambo ya lazima ya kumfanyia rohani wako. Leo siku huu tuingia katika jambo jingine ambalo lasema katika jambo la lazima kumfanyia rohani wako ni kuita au kuitwa jini rohani wako atoe jina lake. Ni kuitwa jini rohani wako atoe jina lake. Hii ina maana kuna watu ambao hawapandishi marohani, na marohani wale kwa sababu hawajaitwa. Kama wewe pia wenda msikitini kwa kuitwa na adhana, ndio utaona watu wasema haya swala jamaa, haya msikitini, haya tushaitwa. Kama vile ambavyo kwamba saa nyingine mtu yabidi aitwe kwenye ibada, basi vile vile yabidi kana kwamba pia katika kiumbe hichi rohani kiitwe. Kinapoitwa ndipo kinapoitika, na kuitwa mara nyingi sana kinaitwa kupitia njia tatu. Kinaitwa kupitia njia tatu. Njia ya kwanza ni kubukhurishwa, yani kuchukuliwa mtu akatiwa ndani ya shuka nyeupe, alafu akafinikwa, kisha akatiwa mabukhuri kama ni udi, ni uvumba au ambari, ikawa sasa yafukizwa, na pale pale pengine akaanza kubadilika na akaitika. Njia ya pili ni mtu kutiwa kwenye shuka nyeupe, kisha baadaye akapigiwa visomo vya barahatia, akasomewa visomo vya barahatia, Pale pale akageuka na jini akaitika. Na vile vile njia ya tatu ya kumuita jini rohani ni kumpigia shughuli yake. Ikiwa ni Mwarabu ukampigia twari, ikiwa ni Msomali ukampigia mivungu, ikiwa ni Mpemba ukampigia ngoma, na ikiwa vile vile Mwanamlungu ukampigia kayamba, na ikiwa ni Mmasai vile vile ukampigia mshindo wa Umasai. Bila shaka atakapoitwa rohani yoyote kwa mshindo wake au kwa ndia ambayo yeye yamuhusu, ataitika. Ataitika. Sasa kuna watu husema mbona mimi sipandishi? Hata nikipelekwa kwa mtabibu wala mganga mwalimu sipandishi. Huwezi pandisha kwa sababu jini wako hajaitwa. Hajaitwa. Na saa nyingine hata yaweza kuwa huyo amuitaye hajui namna ya kumuita jini rohani, hajui. Yaweza kuwa yeye mwalimu tu wa kufanya nini? Wa kupiga miayo. Yeye ni mwalimu tu wa kubahatisha, si msomi wa mambo haya wala hana ujuzi nayo. Sasa wewe kila wendako waweza ukakuta. Saa nyingine pia waweza kupeleka kwa mwalimu akupandishe jini, mwalimu mwenyewe si msafi, atanganya mazuri na mabaya. Hawa maruhani wakijua huyu mwalimu ni mtu mchafu, yani yeye yuwaweza kufanya zuri na baya pia walifanya, huwa hawaitiki kwenye kauli yake. Hata akiwaita kauli ngapi hawamuitiki, hawamuitiki. Ndio maana mtu akija hapa kwangu MZIMLE, huwa ananiambia bwana, mimi nishafika mbali, nishakwenda kila mahali duniani, mimi nishavuka paka nishafika nchi za nje, rohani wangu hajaitika, mbona paka leo hajaja? Namwambia basi madamu nkuja MZIMLE sasa ataitika. Na mtu akiingia tu vilinge vili vitatu au hata kile cha kwanza, tayari yuwashinda wenyeji, yuwapandisha kisawasawa na jini waja kitwani. Kama hivi juzi kulikuwa na mama atoka sehemu za Likoni, mashallah, anambia mimi sijapandisha siku nyingi wala sipandishi siku hizi na ninazunguka kila mahala. Akamwambia haya, ushafika MZIMLE, tuangalie kazi. Tulipoanza shughuli tu, we si wajua hapa kuna kilinge Jumatatu na Alhamisi hapa kwangu nyumbani MZIMLE, kila Jumatatu na Alhamisi baada al-maghrib mpaka Ishai kuna kilinge cha kuita marohani. Kila atakaye na aje, kila anayetaka na aje. Jumatatu saa 1 mpaka saa 3, Alhamisi saa 1 mpaka saa 3. Kuna kilinge cha kuwaita marohani kwa ngoma zao na kuwaimbia nyimbo zao na kutia mabukhuri yao. Basi huja vitwani wakapanda, hata wale wageni waliokuja leo wakapandisha, wakapanda marohani vizuri. Labda hayo ana jini mchafu ambaye ni rohani, huyo hawezi panda kwa sababu jini mchafu hapandishi. Kuna tofauti ya rohani. Rohani wapanda mwilini akazungumza na akaimba akateza, au akatoa mkono au akataka chetezo atie bukhuri au muombe Mungu kiti wake. Lakini kuna shetani, shetani hapandi. Ndio mimi ushangaa watu wengine ukiwasikia hawajui tofauti ya rohani na shetani. Hata wasikia yeye ang'ang'ana kuzungumza na nani? Shetani, lakini asema rohani. Sasa wewe utasikizwa lini? Kwa sababu shetani haingii kitwani akapanda. Shetani ya mas, kama alivyosema Nabii Ayub, masani ya shetani binusubi wa adhabu, alinigusa shetani kwa mateso na adhabu. Shetani yeye huwa yupagaza, yamtia mtu maradhi. Shetani yeye huwa yamfanya mtu wa paralyze, viungo vyote visifanye kazi. Shetani yeye huwa yamtia mtu wazimu au akamkondesha kwa maradhi ya ufito. Binadamu akipatwa na shetani, shetani huwa yuamnyonya damu, yuamla viungo vyake au nguvu zake za mwili. Hapandi, na mwisho kabisa utakuja muona mtu mwembamba mwili, hata kama alikuwa mtu mnene, kitu atundo chabakia kama kilivyo, na sauti ya ulimi. Pengine leo ukienda kitandani waweza mkalia hujui kuna mtu, mwili wake unakuwa mwembamba kama mfano ufito, lakini kichwa ndio kiko hai na ulimi akizungumza utafikiri ni mtu yuko mzima. Sasa wewe ukiwa unaenda mkalia uone mtu kama kuna mtu kwenye kitanda, aweza akashtuka akakwambia wanikalia, ndio ashtuka, kuna mtu hapa. Hukuona mwili hauko, mwili uko umfifia, uko kwa ufito, lakini kichwa kizima na mdomo mzima wazungumza kama bei hai, yuko sawa kabisa kama mtu mwenye uzima wake. Hasa hapa nataka tuelewe kwa rohani ndiye anayepanda kitwani akazungumza. Shetani hapandi. Wewe kama hata wale watu wengine hutukosea saa nyingine, zile kabila nyingine au watu fulani hawaelewi masala ya rohani.
Hawaelewi. Na wao wenyewe wakubali kuitwa mashetani. Wao piga ngoma zao za kitamaduni, za kiasili, za kirohani. Rohani akipanda utasikia sema shetani wangu amepanda. Shetani gani apanda kitwani? Hakuna shetani. Shetani kiumbe kiovu. Shetani hana kauli. Shetani ni mbaya. Anayepanda rohani, sema rohani wangu amepanda. Rohani ni mja mwema, ni mtu mzuri, kiumbe cha Mungu kitakachofanya tiba, dawa na vile vile chenye kutengeneza mambo. Shetani kiumbe kibaya cha ibilisi. Shetani waharibu, shetani wa ua, shetani atia maradhi, kama alivyosema Nabii Ayub, masani ya shetani binusbi wa adhab. Shetani hatengezi, shetani waharibu afya ya mtu. Leo wewe ukiwa na rohani wapendeza, waziri kunawiri. Mwenye kupandisha rohani, sura zake, mwili wake, akili yake, mpaka hali yake ya kipesa pia yapendeza. Lakini mwenye kupandisha shetani wabadilika hivyo vitu vyote, kila jambo lake la waduni na vile vile la wabaya. Tahadharini kwa sauti yangu hii ya Mzimle na neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu kumuita rohani shetani. Usiseme hati shetani wangu akinipanda utanijua mimi ni nani. Basi labda wewe una shetani kweli, si rohani. Kisha waonekaniwa wafanya vitendo vya rohani, umrongo. Umrongo. Kama ni hivyo basi yule shetani wako yule mpandisha si rohani, na kama wajifanya rohani basi kingi mtu. Kingi mtu nani? Kingi mtu ni binadamu anayejifanya na rohani na hana, akajiektisha vitendo vya rohani, kujifanyisha fanyisha hati yeye ana rohani. Hawa kingi watu wako wengi. Utaona katika hizi shughuli za dhikri, shughuli za maulidi, shughuli za ngoma za marohani, utaona watu wajifanyisha, wengine wajipandisha. Ni hatari, kwa sababu msitezeni msioyajua. Marohani wana utendakazi ambao mwingine hana. Mimi namjua mtu ambaye akipandisha rohani, hii shingo yake itazunguka kama mfano wa feni, kama mfano wa banka ile ya kupea upepo. Na akimaliza rohani hendi kula hata Panadol mzima, hazungusha we shingo. Zungusha we shingo yako. Kama baada ya muda shingo alikatiki mishipa, waanza tafuta kupelekwa hospitali, shingo ikawa upande mmoja hairudi upande wa pili, waanza kutafuta sijui Panadoli na kukandwa na mafuta. Usijitie katika mambo ambayo sio. Usijipe ukingi mtu. Wateni huu ukingi mtu kuigiza rohani na si rohani. Mwenye rohani hata moto iwala na hachomeki ulimi. Kuna yule bibi mmoja juzi juzi aliambiwa na rohani, akapelekwa kwa mtabibu, akaambiwa haya wataka nini? Akasema mimi nitaka kula moto. Akapewa makaa ya moto, alipokula kiti wake alifura domo, nyama za mdomo zikaiva kama vile nyama za kuchoma. Aletwa kwangu mdomo hauangaliliki, mpasuko mfura na vile vile una nini? Una majipu. Kauliza ana nini? Kaambiwa huyo kula moto. Ala, aliona yeye rohani, kumbe kingi mtu. Anchomeka. Marohani bwana wana mambo wafanya kikweli bila maumivu. Kuna bwana mmoja namjua pia mwenye rohani wa kikweli, rohani wake akipanda huwa anataka abandikiwe. Na bibi huyo mwingine pia namjua ambaye ni Msudani, ambaye alikuwa rohani wake akipanda akitaka abandikiwe jagi la kahawa la chuma la moto kwenye nini? Kwenye moto. Itokote, alafu ikishatokota yuainywa ile chai, yuashika kikombe mwamiminia chai kwa lile buli la moto kwenye kile kikombe cha kahawa, yuanywa vikombe vya kahawa vya moto bila kufanya nini? Kuvivia wala kupooza. Kama inavyotoka ndani ya moto ndivyo anavyotia mdomoni. Kwa mtu mwingine ataungua, kwa mtu mwingine atachomeka, kwa mtu mwingine ataguna. Lakini yeye kwa vile ana jini kikweli, mashallah mashallah mashallah. Vile vile mwenye rohani wa kikweli ninayemjua mimi, simtaji jina, ni yule ambaye kukiwa na shughuli za ngoma za pepo, watu hufita kitu kama mfano wakatupa chetezo, wakakitia ndani pembe ya mbuzi, kisha wakakitimbulia ardhi mahali kokote wakakifita. Ikifika shughuli sasa yauliza pembe ya ng'ombe, pembe ya ng'ombe, kama mganga ina mautwae, manake ya challenge ile nyimbo yatoa mwelekeo kwa kama wewe una jini kweli, sema tumfita wapi pembe hiyo. Sasa yeye utambaa utambaa mpaka akafika pale ambako Pembe ilizikwa na pengine ilizikwa siku tatu kabla, mpaka ile ardhi haina tena nini alama wala dalili ya kwa kuzikwa kitu. Yeye ataashiria hapa ndio pembe iliko, na watu watatimbua, watakitoa kile chetezo na pembe yake, watabainikiwa kuwa mashallah, huyu jini kikweli. Anjuaje? Na yeye alikuwa hayuko, kiti yake hayuko, na hakuna ambaye ajuae. Jambo hili lilifanywa na mtu mmoja kisiri peke yake. Hawa ndio marohani wa kweli, wakija vitwani mashallah, wao huwa si wa kutegeshwa, kutega au kutegewa. Chochote utakachokifanya maruhani hawa huwa watakubainishia, hata kama alikuwa kiti lake hayuko, wataonyesha miujiza. Vile vile namjua bibi mmoja ambaye akipandisha rohani, rohani wake yuatembea kwenye barabara ya vioo, barabara ya vioo au vigae chini ardhi, akata magoti juu ya vile vigae, kupita pale alipopita kwa ngoma atika toki dawa morali. Pengine mtu ampenda mfani anayeweka kitani kwake ni fani ajipa tu kutaka kujionyesha na yeye pia ni nini, ni mtu yayaelewa au mjuzi wa mambo. Wamsikiza saa nyingine waambia haya toka basi, kama mtumwa toka, naye asema haya nitatoka. Shetani hazungumzi kitwani kwa mtu. Shetani apita mguso wa kushika na kuondoka na kuata nini, kuata gonjwa au maradhi. Anayezungumza ni ruhani. Mimi mara nyingine kiletwa mgonjwa atazungumza mambo kama hayo ya vitisho, sijui mimi natumwa nataka kula damu ya huyu, namsikiza tu, shaelewa mimi, nimuitike tu, lakini najua ninalolifanya. Kisha vile vile wakati mwingine nitaelewa kama huyu asemaye maneno haya ni kingi mtu, lakini apenda yeye mwenyewe kujisikitisha na kujifananisha, lakini mfanano ambao sio, maneno ambao sio. Kwa hakika aliye na shetani haizi hata kuzungumza, kwa sababu ukiguswa na mguso wa shetani, kitu cha kwanza kitafunga, kitu cha kwanza kitafunga kwenye mwili wako ni kauli. Utakuwa wewe pengine hata kuzungumza uwezi, wewe ni wa kuuguzwa, wakodoa mato kitandani, na kama wazungumza basi wazungumza maneno moja moja tatatata, kama ambaye waanza tena ulizaliwa, waanza tena kuzungumza sasa. Maneno mazito, ulimi mzito. Huyu ndio shetani. Nyinyi wenye kuteza ngoma za pepo za marohani, yani mwakosea mnaposema mimi shetani wangu akija sijui hamutomweza. Wewe huna shetani, wewe ni rohani. Na vile vile utaona saa nyingine mtu ampandisha alafu asema rohani ampanda, alafu ataja vitu vibaya. Oh, nileteeni damu ya mtu ninywe. Oh, sijui nileteeni fuvu la kichwa la maiti lishumu. Ah, huyo kingi mtu huyo. Ataka kufanya nini? Uchawi. Huyo ni mchawi kingi mtu. Ashaingia kwenye kujinasibisha na rohani, aipe sifa mbaya kazi ya rohani, au amnasibishe rohani na mambo machafu mabaya. Tahadharini, mwatezea zile kazi ambazo zina uwezo wa Mungu na hazifai kuharibiwa kwa sifa yoyote. Hivyo basi huitwa jini rohani wako kitwani kwako, akaja kwa lengo la kuwa atoe jina lake. Baada ya kuitwa akiitika, lazima rohani wako atoe jina. Kama yeye kweli ni rohani, lazima aseme yeye waitwa nani. Kama kweli yeye ni rohani, lazima aseme yeye jina lake aitwa nani. Hiyo ndio faida ya rohani kuitwa akaitika jina. Kuna watu niliwapunga, yani niliwaita majini wao wakaitika, na marohani wao wakanipa majina yao. Mpaka leo mimi nimeyanukuu yale majina nayajua. Nitawatajia sasa hivi majina ya marohani wao. Kuna watu niliwaita marohani wao wakaitika, na marohani wale wakatoa majina yao. Mfano huu ni mfano mmojawapo wa kuonyesha kuwa akiwa rohani ni kweli ni rohani, atatoa jina lake.
Shetani hatoi jina. Shetani hatoi jina kwa sababu yeye hana unasaba wa mambo ya kheri. Shetani unasaba wake mambo ya shari. Ni kama vile jambazi ati ende police station kabla hajafanya la kufanya, alafu atupe kitambulisho chake. Hawezi jambazi hata wakati kufanya kazi zake za ujambazi atakitambulisha nyumbani, kwa sababu ikiwa atafanya misheni yote mahali kokote asijulikane yeye, na kama atabeba kitambulisho kikianguka jina lake litaonekana katika walioiba hapa, katika walioua hapa, katika walionajisi hapa. Huyu mmoja alipokimbia kitambulisho chake kilianguka, huyu fulani tumtafuteni. Sasa wale ambao wana marohani kikweli huwa watoa majina yao, mimi naitwa fulani wa fulani. Wale wenye mashetani hawatoi majina. Kila ukimgogotea, kila ukimlazimisha, kila ukimuita, wallahi hatoi jina, haitiki. Bubwi bubwi. Sasa kama hiyo ni dalili ya kwanza ya kuonyesha wewe huna shetani, kama jina rohani wako hatoi jina, huyo si rohani, shetani. Ni bubwi, hazungumzi jina. Na kitu kikubwa baada ya mtu kupanda rohani au kupandisha rohani, kitu cha pili kikubwa ni jina la rohani wake kujulikana na kila mtu. Lazima kuna shughuli ambayo huwa yafanywa ya kumuenzi yule rohani baada ya kutoa jina. Mwajua hivyo? Rohani ana shughuli ambazo yuwafanyiwa. Akiitika kwenye kichwa cha binadamu lazima aulizwe jina lake. Akitoa jina lake, basi kuna shughuli lazima atafanyiwa maalum ya kusherehekewa kwake yeye kutoa jina. Ushaelewa? Mfano, mimi niliwahi kumtengenezea Mwanahamisi Muhammad kumuita rohani wake. Rohani yule alipokuja, nilipomuuliza jina lake, akasema yeye yuaitwa Mwanazi wa Kambe, kwa yeye utabibu wake ni waziwani. Bibi huyu ni Mpokomo. Vile vile niliwahi kumpunga rohani wa Nuriat Muhammad, akatoa jina akasema yeye aitwa Vugu Pinguta, Vugu Punguta, yani Vugu Pinguta. Vile vile nilimpunga rohani wa Mwanaidi Abubakar anayekaa Mtwapa. Nikampunga rohani wa Mariam Ahmed, Mariam Ahmed Wagasi. Rohani wake akatoa jina akasema yuaitwa Gongwe la Balqis. Nikampunga vile vile Fauzia Muhammad, rohani wake akasema yuaitwa Makata bin Baushi wa Pingusi wa Jomvu Kuu. Nikampunga Ilham Swale Baishe, rohani wake akasema yuaitwa Rihi Biladi. Nikampunga Shehnaz Sher Shah, yani Sheni, rohani wake akasema yuaitwa Sheikh Adam. Nikampunga Khadija Uledi, yani Dida, rohani wake akasema yuaitwa Mteule. Vile vile nikampunga Mariam Katema, rohani wake akasema yuaitwa Kigogo Ngoma. Vile vile nikampunga Mwanaisha wa Saidi, rohani wake akasema yuaitwa Kombo Mwana. Na vile vile nikampunga Salame Omar, rohani wake akasema yuaitwa Nyuni Kinyunguni. Na vile vile nikampunga Nafisa Zubair, rohani wake akasema aitwa Binti wa Mwamvita. Vile vile nikampunga Juma Ali Mjidu, marohani wake watatu akatoa majina. Wa kwanza akasema yuaitwa Fumbauni Tewa, Fumbauni Tewa. Wa pili akasema Jini Kausha Na watatu akasema jini Mpindo. Vile vile nikampunga Sofia Ali Ahmed, rohani wake akasema yuaitwa Binti Hamara. Na vile vile nikampunga Rahma Mejumaa Bakari, rohani wake akatoa jina akasema yuaitwa Mangauta. Na vile vile nikampunga Naima Kasim, jini wake akatoa jina la Lali Waliwali. Vile vile nikampunga mwanangu Salma Muhammad Ahmed, jini wake akarithi jini wa mamake Nyuni Kinyunguni, na wengi wengineo. Huu ni mfano ninaotoa, lakini kama ni jini kweli lazima atatoa jina lake na watu watalijua na litatambulika rasmi kwa hapa sasa ndani ya nyumba hii tunaye fulani. Kumeongezeka jina la mtu kutoka jina lako mpaka jina lake yeye pia. Mbali na jina, hawa saa nyingine hata katika nyimbo wana nyimbo zao marohani, ambayo nyimbo ile pengine yatajwa jina lake yule rohani, au ndio nyimbo ambayo yeye huipenda yule rohani, basi aweza kuja ile nyimbo ikiimbwa au jina lake likiimbwa. Tushaona shughuli nyingi ikiwa rohani ana nyimbo yake maalum akiimbiwa iwaja. Kwa mfano Mfalme Kaimu, rohani alikuwa kwenye kichwa changu. Mfalme Kaimu ambaye ni Idarus, mtawala wa majini duniani, kwa kitabu Pete na Bendera na Nabii Suleiman bin Daudi, ye akiimbiwa nyimbo yake yuaitika saa hiyo hiyo. Kwa mfano ukisema nasikia wanita nakuja sikuja peke yangu, fungua rimba mpite mekuja mimi na wanangu, mwambe tambe nawe unani Kaimu wangu. Basi ukishaimba hiyo nyimbo atakuja Kaimu. Nyimbo nyingine ambayo ukiimba ni ile ya kumtaja yeye kwa makazi yake, sehemu anazotawala. Kwa mfano ukiimba MZIMLE MZIMLE naona maya, atakuja Mfalme Kaimu, siende na wanangu MZIMLE naona maya. Hii ni hasara, na nyimbo zenyewe zina maana kwa Kipemba, siwezi kutafsiri kwa sasa, wakati wa tafsiri yake utakuja, lakini yamaanisha kwa ile rohani ukimmention, na ikiwa yeye wajijua na iko mwilini kisawasawa kitani, ataitika, waweza imba tu, na Mfalme Kaimu akaitika mara moja. Sasa kuna watu wajua kumwita Kaimu kwa kumuimba tu nyimbo zake, akawa hadhi kwenye uso wangu, na ikawa mpaka watu wamuona sura zake, wamuona sura zake zabadilisha sura zangu. Hii ni faida ya marohani. Kwa asiyejua tutamfunza. Haya si mambo ya dhihaka, wala si mambo ya paukwa pakawa, si mambo ya paukwa pakawa. Hayajaanza leo duniani, yanatoka mbali sana na mwanzo wa dunia hii. Kwa hivyo akishaitika jina lake rohani, vile vile atazungumza kwa kauli ya alionayo yeye, kwa lugha ijuayo yeye rohani. Aweza kuwa wewe ni Mswahili, rohani wako ni Mswahili, kwa hivyo akazungumza Kiswahili. Aweza kuwa wewe ni Mswahili, rohani wako ni Mpemba, kwa hivyo utazungumza Kipemba. Waweza kuwa wewe ni Mswahili, rohani wako ni Mzungu, akazungumza Kizungu. Yaweza kuwa wewe ni Mswahili, rohani wako Mwarabu, akazungumza Kiarabu. Na vile vile waweza kuwa wewe ni Mswahili, rohani wako ni Msomali, wewe ukazungumza Kisomali. Hata Kichina pia na kabila nyingine zote zilizo katika hii dunia, rohani uliye naye atajibainisha kwa lugha yake, si lugha yako wewe. Na pale watu ndipo watakapoamini, kwa vile rohani akizungumza hakosei lugha. Kama yeye wewe hujakaa hata China, wala hujaenda college kusomea lugha ya Kichina, wala hukuwa na rafiki wa Kichina aliyekufundisha Kichina, vipi leo wazungumza Kichina wewe tena ukipatia? Wazungumza Kichina tena maneno sahihi ya Kichina. Mchina mwenyewe akiulizwa asema huyu asema hivi asema hivi. Rohani atazungumza lugha yake ambayo yeye anayo, na wewe kama huijui hiyo lugha, basi itakuwa watu wamebaini kwa ukweli wako. Hasa wewe ukwenda madrasa kusoma Kiarabu, Wala ukwenda Arabuni kufanya kazi ukajua Kiarabu, wala huna rafiki wa Kiarabu. Mbona ukipandisha ruhani wako akipiga Kiarabu hivyo? Mbona azungumza Kiarabu swafi? Na Mwarabu akimsikia pia yashangaa, au na maneno mengine hayajui mpaka akayauliza kwenye dictionary au kwa wazee. Hawa ndio marohani. Rohani si kitu pretending. Tahadharini kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, rohani si kitu pretending. Kwa mtu anjifanyisha, anjifanya, yuajifanya. Kuna watu wengine utezea majini wakipanda kitwani, wale ambao hawajui. Tulikwenda shughuli moja, ati bwana mmoja afanya dhihaka na jini aliyoko kitwani, amwambia maneno ya kipumbavu pumbavu. Kwanza amuita yule jini kwa jina la kiti wake, hati yeye Salimu. Jini akamwambia mimi si Salimu. Salimu ni huyu ambaye wewe umemzoea. Mimi siitwi Salimu, mimi naitwa jina kadhaa. Wacha zako wewe, huna jini hunani. Amtukana yule jini kumwambia yule kiti ambaye ana mazoea naye. Wajua hata kama una mazoea na mtu au mnadhihaka, wakati wa mapinduzi ya kifikra, wakati rohani amekuja kitwani, tafadhali watadhihaka. Ni hatari, watu hawaelewi, ni hatari kutezea rohani akiwa kitwani au kumchallenge. Utakuja fikwa na maafa wewe. Bwana mmoja siku moja aliponiona mimi napandisha rohani kwenye ngoma fulani, ati ananiambia mimi kula moto kama wewe una jini kweli. Watu wakashuhudia kwenye uwanda mimi nala moto kwenye sufuria la wali, natambaba kwenye sufuria la wali kala moto. Yeye akashtuka na kisha akasema, huyu kweli ana jini. Sawa, nishakuwa jini, nishakula moto, si mimi Muhammad Ahmed Hassan wala ni unijua wewe. Sasa ashakuja mwenyewe Mfalme Kaimu Kitwani ambaye ni mrithi wa babu zangu na mababu zangu, ambaye ni ruhani mkubwa, ni ruhani ambaye akija yofanya zile haja zake. Aliona nkusha hapo, akaambia wewe unijaribu, nitaka mimi nile moto. Ukidhani ni sifa au ukiona mimi najifanyisha ni kiti wangu. Mimi si kiti wangu, mimi nilikuwa ruhani. Sasa kwa umma uliokuwa hapa ilikuwa shughuli ya ngoma kunjaa watu. Baada ya mimi kula kala moto, na wewe pia kula, ili tukuone na wewe ujue kama tukujue na wewe jini au binadamu. Sababu wewe pia wataka kujua ujini wangu na mimi nataka kujua ujini wako. Hapo tena yule bwana akaanza kulia na kuomba msamaha na kusema huu moto bana, taungua mimi, nitakuwa bubwi, nitachomeka ulimi, nitakuwa hospitali, nitakosa kusema. Akaanza kulia na kuomba msamaha pale Mfalme Kaimu, lakini hakumsamehe, akamwambia madamu unijaribu na mimi nitakujaribu. Ilikuwa hasara kwake siku hiyo, kwa sababu mambo mengi yalimharibikia na izara ikaingia mahala pale. Mtu asijaribu jini wa mtu yoyote, na kama wewe wajui majini tuulize sisi tuwajuao. This is not a joke. Sikiza neno hilo ambalo nakueleza sasa. This is not a joke. Hapa hakuna dhihaka katika masala ya maruhani, majini kupanda kitwani. Wewe kama huyajui kaa kando nayo. Kaa kando nayo. Pia ujue kuwa haya ni matezo ambayo ni ya kikweli. Wenyewe wazungu wakwambia don't try this at home. Don't try this at home. Yaani usijifanyishie ukajiigizishie ulichokiona kwenye TV. Watu wateza nini? Sarakasi, wewe ukaigiza na wewe mwenyewe si mwana sarakasi. Ukitahamaki kiuno kikwenda upande, shingo ivundika, mkono watu wadude, haya jipalasta lile zito. Haya ilikuwaje tena? Ulijaribu kisichojaribiwa. Watu wana nini? Wanayo kweli masarakasi. Wajua kweli kuvivunda viungo. Wewe unajiigizia, unaigiza mambo ya watu, wajiona kila kitu ni rahisi. Mengine si rahisi mpaka yawe yenyewe yankuja. Ujuzi uwe pale, kama rohani awe pale, ndio mtu atafanya mambo ambayo wewe huwezi yafanya. Hawa marohani hawachezewi. Kuna waganga wengi sana, wengi sana wana majini wakubwa vitwani, wayafanyao mtu mwingine hayawezi kuyafanya. Hayawezi. Na usitake dhihaka na wao. Usifanye joke. Ni hatari kwa sababu kuna na challenge pia za po kaambiwa mimi nishafanya na wewe fanya. Jini hajaribiwi bwana. Akiwa rohani hajaribiwi. Tuateni matezo ya dhihaka na hawa majini kwa sababu wao ni majini kweli. Ni majini kweli wala si urongo.
Kwa hivyo akishazungumza yule rohani kitu chengine kwa niaba ya kiti wake, ashajieleza yeye nani na ashazungumza sauti ya kauli ya lugha yake, ikawa sasa kumbainikiwa uwazi wa ujini wake urohani. Kwa huyu kumbe hata akiwa nini, akiwa yeye mtu haliwa nao kwa haya ambao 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 rohani, yule rohani akasema, na jambo mimi nitaka kulifanya ili munijue mimi ni mkweli na nyinyi kisha mulifanye baada yangu kama na nyinyi ni wa kweli. Rohani yule akachukua kidole chake akachora chini ya ardhi star kwenye mtanga wa ile shughuli, star chini ya ardhi. Akachukua mayai matatu, moja akalichora maneno ya talasimu na la pili na la tatu. Ili la kwanza lilichorwa ububwi, ili la pili ikachorwa tongo, ili la tatu ikachorwa nini? Kiziwi. Kisha sasa yule rohani akasema, katika yai lolote nitakalotia mdomoni hapa nitalitia kisha nilitoe. Lakini na nyinyi wawili muiname na nyinyi mtie yai mdomoni katika lolote hapa. Mkilitoa basi nyinyi kweli si, kweli mimi ni mrongo. Na likikataa kutoka mdomoni mpaka ile likafanywe nini operation Coast General, basi mimi ni mkweli. Wale mabwana wakaona dhihaka, yai tu. Baada ya yule rohani kuinama kuokota yai kwa mdomo akalitia mdomoni, na wao nao wakafanya matezo tu, wakainama akakota yai wakatia mdomoni nao pia bila kulivunda, yani kulila, likae tu kwenye mdomo ule ulitia kwenye kinywa cha mdomo. Sasa yule rohani alipokuwa yuatoa yai aliweka chini ardhini, sasa yulitema likatoka. Wale wawili wakaambiwa na wao wateme, yai halitoki. Yai lisakama kwenye kinywa cha mdomo, halitoki, mayai yao hayatoki tena. Pale wakaanza kufafatika, wakaona jambo ambalo halijawapitia hapo katika maisha yao. Ikawa sasa na watu pia waanza kufanya nini? Waanza kubabaika sasa jamaa zao, itakuwaje sasa? Maanake kila lilipokuwa lakaa la temwa halitoki mpaka ifika usiku mkubwa, ikawa sasa laleta kero na vile vile lazuia nini, lachokesha mdomo, lazuia pumzi. Wale watu wakawa sasa wako katika hali ambayo tena ni ya taabani taabani. Ilibidi baada ya ile shughuli kuingiwa na asubuhi wapelekwe Coast General kama wagonjwa mahututi, wakati wa theater wakapasuliwa kwenye koo hapa, likatolewa yai, alafu akashonwa. Mpaka leo watembea na mishono ya shingo hivi. Mabwana hao mimi nawajua, na wewe pia ukimwona na mshono wa shingo utamjua. Sitaki kutaja jina mtu jina, sitaji majina ya watu, lakini kuna watu katika mji wa Mombasa wawili watembea na mshono wa shingo maarufu sana wa watu. Usiwaulize au waulize huo mshono ulitokana na kitendo gani, walifanya nini, hawato kufita kukwambia kuwa tulitezea majini sisi, tuliona ni jokes, tuliona ni madhihaka, lakini tuliishia wapi? Kwenye wembe wa hospitali ya Coast General, kupasuliwa na kutolewa mayai yaliyokwama kwenye koo. Haya halitoki nde yai wala halizami kwenye koo, likaingia tumboni likalika, likwama katikati ya kinywa cha mtu. Haya mambo na halivundiki. Basi yajaribu hata kukaba mdomo, ngali pasuke ndani ya mdomo iwe salama. Yai la rohani halipasuki, halipasuki. Ikawa tena pale ni hali ya hatari, mshike mshike hawa wasije wakafia watu na mapumzi yale. Msichezeeni majini marohani. Kila mtu kama halijui jambo hili atufate sisi. Njoo kwangu mimi MZIMLE Kaimu Idarus au Mfalme Kaimu, wallahi nitakuelimisha, na vile vile ndio kazi zangu mimi kuwapandisha. Kama wewe unaona pia hujijui, waona jokes, njoo. Kuna kitendo rohani wako atafanya hakitendwi na wewe hata ukiwa na nguvu gani.
Na hakitendwi tangu uzaliwe, hakijatendwa na kiumbe chochote mbele yako ukaona, isipokuwa rohani wako ndio aweza tenda kitendo hicho. Hili ni jambo ambalo lina uwezo. Marohani ni majini wema waliopewa uwezo na Mwenyezi Mungu kufanya mambo ambayo ni magic, really magic, kitendo ambacho ni cha kutisha saa nyingine, lakini cha kikweli. Kama haya mayai mawili wangekaa nayo kwa siku ya pili wale mabwana, mimi naona ambacho kingewapata ni mauti tu. Mimi naona hivyo. Hatari, kwa sababu pumzi zilikuwa zakata na washabeba kiwachokesha walichokibeba, na wako katika hali ya sakarati, matungu fulani hivi, japo si ya kufa, lakini matungu fulani hivi ya kimateso. Lazima ili tulijue kwa majini marohani wale watu wapandishao wengi ni wa kweli, si warongo. Na wewe wataka kufanya challenge na mtu mwenye rohani, mpate ngomani. Nenda kampate kwenye nini? Kampate kwenye shughuli yake ya jini, akiwa yuwatengezwa jini au yuwapangiwa jini au pengine yuwapungua jini. Don't talk nonsense. Usizungumze tu porojo porojo. Usitupe maneno na wewe si mwenye jambo wala hujui jambo wala hujawaona wenye mambo. Kuna mambo duniani. Kuna mambo duniani lazima uyaone kwa jicho lako ndio utakapoyaamini, na kama hujayaona yawate tu kwa sababu hujayaona, lakini usiseme hakuna. Kwa nini utasema hakuna? Kwa nini utasema hakuna na vile wewe hujaona? Haya ndio mambo ambayo watu wajitia mashaka na kujikanushia mambo, hata kama yako wewe wasema hakuna. Faman anta, wewe nani hata iwe hakuna? Aata dunia, wewe ndiye uliotubeba. Dunia intubeba, yatujua kilichoko ndani ya dunia, dunia yajua kipi kiko. Sisi wenyewe hatujui kilichoko. Zamani watu wakiambiwa kuna nchi duniani watu waishi kwenye barafu, sema kwani mfereji? Kwani mfereji hilo? Watu wetu walikuwa hawajaenda Ulaya, wakaenda Ulaya, wakaenda wakaishi miji ya barafu, kwateremka madonge ya barafu pamoja na nini, mji wafunikwa na barafu. Walipokuja wakasema, jamani, huko ninakoishi mimi barafu tupu. Watu wakaanza kuamini. Kwa sababu gani? Wanaambiwa na mtu aliyoyaona hakika ya mambo hayo, na huku ulikuwa kabla hapo, hata huyo ambaye alikuwa kwenda alikuwa kabla hapo akataa, asema hakuna kitu kama hicho. Basi mtu ataganda. Lakini utakapokuwa umfikiwa na ule ukweli wa kuona jambo, utakuwa ushahakikisha. Na yule mwenzako ambaye utakuja mwambia mimi ninahakikisha, akiwa yukusadiki ni rafiki wa kweli, atakwambia nishahakikisha. Haya hayawi mwanzo kukanusha. Kukanusha mambo yani yatoka mwanzo wa dunia. Mwanadamu kwa kukataa tu, yukataa kweli. Alikataliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana. Alikataliwa. Akaambiwa leo ile jambo la utume la urongo kwake. Ajipa tu, ajifanyisha tu, atakacheo tu na ukubwa na utajiri. Watu wakamkadhibisha mpaka wakamwendea yule ambaye thani ithnaini idh huma fil gharri idh yaqulu li sahibihi la tahzan la tahzan inna Allaha ma'ana. Watu walimwendea kipenzi au mkuruba wake wa karibu Mtume Saidina Abubakar radhiallahu anhu, wakamuuliza, sisi tunkataa, wewe wakubali kwa yeye ana utume huu mwenzako huyu ambaye alipo yeye ndio ulipo wewe na ulipo wewe ndio alipo yeye. Maana Saidina Abubakar na mtume ni kama chanda na pete, haviatani. Chanda na pete vitu vilivyo hatana. Kama pete ukitoa kwenye chanda yawa basi hujavaa pete, na pete ukiwa nayo ukiwa huna kidole chanda, sasa wainunulia utaivaa wapi? Utaivaa mahala gani? Na yavaliwa kwenye chanda.
Sasa ili wewe uambiwe mvaa pete mpaka chanda na pete. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar chanda na pete walikuwa tangu utotoni mwao mpaka utuzimani kwao, mvatu maswahibu wawili, marafiki wawili walikuwa pamoja sana. Sasa watu wakamuuliza, wewe wamuamini huyu bwana kwa utume wake? Sisi hatumwamini. Wewe muamini? Akasema naam. Na Sayyidina Abubakar hakuwa na mtume siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwapewa utume katika ile jabali ambalo mtume alikuwa peke yake, akiambiwa ikra, soma, akawa yuwabana na malaika Jibril apewa nini? Utume. Pale alikuwa mtume peke yake, Abubakar hakuwa, lakini yeye akamsadiki mtume, ndio maana akaitwa Aswadikul Amin. Alikubali watu walipokataa, sheelewa, akawa yeye ni mwenye kusadikisha aliyasema mtume, hata kama alikuwa hayuko, kwa sababu si lazima alikuwa aweko ndo akubali. Yeye wajua kuwa madamu liko na mtume wa Mungu asemi urongo liko, yeye akaliamini liko na akalikubali liko, kwa sababu haja alionapo, na akaamini mtume wa Mungu ameliona. Jambo hili ni la wazi sana. Saa nyingine jambo lolote kama si lazima ulione wewe ndio kubali liko, mwenzio akiliona yatosha, yatosha. Leo hizi habari tulizonazo za kushindania mwezi, wewe huoni? Watu waambiwa basi tufungeni tena kesho, wanasema nini? Tufunge nini? Huyo kadhi afunge peke yake bana. Sisi tushaona mwezi bana. Tunauona bana. Sasa watu waliouona mwezi kwa macho yao hawawezi msadiki kadhi kwa kauli yake ati kesho tutafunga tena. Utaona kundi fulani lafungua. Hapo waona kwa kitu kimeonekana wazi, na wao wasema kiwa kishaonekana kwa macho mawili na ndio maneno yalivyo, kwa nini tufunge na kadhi atuambie tufunge? Watamkadhibisha kadhi. Wao kadhi akisema watu wafunge, iwa hawatofunga watakulaidi. Haya mambo gani? Haya mambo kuwa yana tasdiq. Waliouona mwezi washauona, na ile hadithi ya Mtume yasema funga kwa kuuona mwezi na fungua kwa kuuona mwezi. Sasa wataka kumlazimisha ambaye ashauona afunge, ngumu. Ndio kadhi upata tabu hapa. Chief kadhi upata tabu sana. Huwezi mlazimisha aliyeuona mwezi afunge, yeye ashauona. Kwa hivyo jambo lenye kuonekaniwa lina uhakika kwa mwenye kuliona na kwa mwenye kulisikia, iwapo lina uhakika wake, na ikiwa halina uhakika, wewe alikubali kama jambo liko wazi. Kuna mambo hata bila wewe kuona yako. Kwani ukiambiwa mwezi unaonekana, kama hukuona ndo haukuonekana kweli duniani, unaonekana. Rohani yuko hata kama haonekani yuko. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwashukuru nyote kwa kunipulika na kunisikia kwa usiku wa sasa, na nawapa hongera na pongezi kwa kutumia wakati wenu kuwa pamoja na mimi katika kipindi chetu tukipendacho hichi cha Sauti ya MZIMLE. Karibuni sana tena sana, wallahi nawapenda sana. Na vile vile sina budi kuwashukuru watu wa TV ya MZIMLE Station walionirusha hewani kufikia matangazo yao hivi sasa kunipata kwenu kwa sauti yangu hii. Inshallah, Khadija Abdallah Mwinyi ambaye ni program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Mwana Khamis Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi, Zainab Yusuf Athman director wangu, na vile vile Evans Abusolo Juma managing director wa kipindi hichi. Sina budi kuambia nawatakia usiku mwema inshallah, na umri inshallah tukijaliwa. Tutakutana kesho kipindi cha asubuhi saa 4 au saa 3 inshallah. Shukran sana, karibuni sana.